Pelvic floor ni mkusanyiko wa misuli ambao unatenganisha viungo vya utumbo na kizazi. Okay? Kwa kizazi chako, njia ya kizazi, kibofu cha mikojo na hata pia njia ya nyuma ya choo kikubwa, vyote vimebebwa na kajo, ni kama kitanda yani, kwa kizungu kinaitwa hammock, kuwa viungo vyote vimebebwa, vinainuliwa juu na kile tunachoita pelvic floor.
Misuli hii ni muhimu sana kwa binadamu kwani inampa uwezo wa kudhibiti utokaji wa mkojo ama kinyesi hadi pale atakapoamua mwenyewe kwenda kujisaidia. Hizi ni faida chache tu kati ya nyingi za misuli kama anavyoeleza daktari huyu wa wanawake.
Mwanamke kweli anjaa na vitu ni vizito, na so unahitaji kuwa kuna neti fulani, kuna misuli fulani inamsaidia kizazi kibaki juu kisishuke. Na kinainuliwa juu na misuli gani? Huo mkusanyiko wa hiyo misuli yote ndio tunaita pelvic floor. So kazi yake ni kuinua kizazi kikiwa na ujauzito, kisipokuwa na ujauzito ni kuinua kila kitu kisishuke.
Kulingana na wataalamu wa afya, kadri umri wa mtu unavyoongezeka ndivyo nguvu ya misuli yake ya pelvic floor inavyopungua. Pia misuli hiyo hulegea kadri mwanamke anavyoendelea kuzaa watoto. Sasa misuli hiyo pia inapolegea ndipo unaona mtu anatokwa na mkojo ama haja kubwa bila ya hata kujua.
So tukiongea kuhusu pelvic floor disorder, kwa vile tushaelewa kuwa ikiwa sawa, imeinuliwa vizuri, disorder zake sana sana kwa mwanamke especially ni saa ile kimeshuka, kimelegea. So bado turudi kwa ile ile kajo yetu, ile hammock yetu, kuwa ikiwa mpya huwa iko tight vizuri, imevutika, lakini ikitumika kwa muda kwa muda na kwa muda, jinsi uzito unavyokuwa mzito zaidi, kinashuka, what we call sagging. Na kikishuka kinashuka na nini? Kinashuka na viungo. Ndio maana unaona sasa tunaweza sema kizazi kimeshuka. Kuna mambo mengi inaweza sababisha madhara ya pelvic floor. Wengine ni maumbile, kuwa genetic disorder, kuwa misuli yao haibani vizuri, inalegea zaidi. Okay. Number 2, kuna mwanamke aliyepata sema ujauzito mwingi, na tukisema mwingi hapa ni ujauzito watoto wanne kupita zaidi. Namba 3, kuna wanawake ambao watoto wao ni wazito zaidi. Okay? Mwanamke aliyejifungua mtoto wa kilo 2 si sawa na mwanamke aliyejifungua mtoto wa kilo 4. Huo uzito wote umekuwa ukilalia wapi? Pelvic floor. Panaweza legea. Okay? Wengine nao ni kuwa wamekuwa wakipata constipation, okay? Kutopitisha choo vizuri, choo ni kigumu. Kila saa unavyosukuma choo kigumu, kinasukuma hii misuli na misuli inaweza legea baadaye.
Matatizo ya pelvic floor huweza kujitokeza kwa mtu yoyote yule bila ya kujali ni mwanamke ama mwanaume, lakini zaidi hutokea kwa wanawake wenye umri mkubwa.
Ukikohoa, saa nyingine mwanamke akwambia daktari, nikikohoa nasikia kuna kinyama chini kimeshuka. Nikikutana na mzee nasikia amefika mwisho kwa rahisi kuliko hapo awali, amegonga mahali, yani amegonga ile mlango wa kizazi, okay? Nikienda choo kikubwa naona ni kama sijakamilisha, ni kama yani bado nasikia kwenda choo, ni kama kijatoka. Na sana sana kwa wale waliojifungua, utakwambia daktari, yani saa zingine nikienda choo kikubwa naona ni kama sijamaliza mpaka nikikamue mimi mwenyewe. Si kukamua kwa njia ya choo, wanawake wengi huingiza kwa njia ya kizazi, the vagina, kukamua choo, sababu anaona hakijatoka.
Matibabu ya pelvic floor yanategemeana na chanzo cha changamoto hiyo kama daktari anavyosema, ingawa inashauriwa wakati mwingine kufanya mazoezi ya kawaida tu ili kuiweka katika hali ya afya misuli ya pelvic floor.
Matibabu ya pelvic floor disorder yana aina tofauti, si operation moja tu ambayo itafanywa wanawake wote, na si lazima kila mwanamke kwenda operesheni. Kuna mwanamke ambao ukiangalia na ukimpima kizazi chake kushuka, hakijashuka sana, so tunakwambia wewe ni wa kufanya mazoezi kurudisha kizazi ama kujaribu kusaidia misuli kuganda zaidi, what we call Kegels. Kuna mwingine ambaye ataambiwa wewe utatumia ring, vaginal rings, kuwa ni kidude kilicho mviringo kinaingizwa ndani ya kizazi kushikilia kizazi kibaki ndani kisishuke. Na kuna wengine ambao mambo yani yamezoroteka zaidi, itabidi tumpeleke labda sema theater tufanye upasuaji kuwa hichi kizazi kilichoshuka Kivutwe juu, kiinuliwe. Na kuna wengine ambao hata haswa kama kweli hahitaji watoto zaidi, kitoe haswa ndio kisishuke tena.